Huyo bwana ndio tumekuitia sisi bwana Oscar. Kwanza karibu sana BASATA. Sisi tunakufahamu kama wewe mtangazaji. Sasa huko kwenye sanaa umefikaje? Umeibukaje? Kumbe ulikuwa na kipaji kingine kimejificha. Lakini taratibu zetu za Baraza
Taifa, mtu anapoingia kuwa msanii muhimu akajirasimisha. Kwa hiyo tumekuita moja, umetustua kwamba kumbe tuna msanii mwingine alikuwa amejificha. Kwa hiyo tumekuita ujirasimishe, na zoezi la urasimishaji nadhani umelianza. Ehe, umemaliza? Aha. Okay, sawa sawa. Lakini la pili, sisi tumekuita kwamba kwa sababu umeamua kuingia kwenye sanaa, tukupe mwongozo wa maadili. Kama unavyosema BASATA, tunahitaji zaidi kuwalea wasanii. Lakini pia tunataka kuibua vipaji. Hatutaki kipaji chako kife. Yaliyoimbwa humo ndani ni mengine tuyazungumza, lakini tukupe mwongozo kwanza. Tukupe mwongozo. Nani Geoffrey, hebu ulete kwanza nikabidhi mwongozo alafu niendelee. Alafu tutausoma wote. Ndio. Una mwongozo wa ili katika kazi za sanaa. Sawa. Wewe kwako unao pale. Sasa hii ni kwako wewe, lakini pia ni kwa wasanii nchini. Unapotoa kazi yako ya sanaa, hakikisha haivunji heshima na utu wa mtu yeyote. Sasa wakati tunapitia hivi na nyimbo yako nayo unafikiria kwamba kuna mahali imeteleza, kama vipi tutairudia tena kwamba haivunji heshima na utu wa mtu yeyote. La pili, haina upotoshaji wa aina yoyote. Lakini hakikisha kazi haichochei ghasia ya aina au namna yoyote. Lakini hakikisha kwamba kazi haina maneno ya uongo, uchochezi au yanayokashifu watu wengine. Nadhani tunapokwenda huko na tiki, nitakuwa nafasi na huko kwenye wimbo wako, tuambie, je, kuna sehemu umeyumba au uko vizuri? Lakini pia haihudhurishi lugha chafu au lugha ya matusi. Lugha chafu au lugha ya matusi. Haina ujumbe wa unyanyasaji au ukatili. Haitukuzi ubaguzi wa rangi,
jinsi, kabila au dini. Haitukuzi ubaguzi wa rangi, jinsi, kabila au dini. Lakini taifa la Tanzania au mataifa mengine. Lakini pia kazi
Haishawishi vitendo vya kihalifu
au uvunjifu wa sheria za Tanzania, za kimataifa au mataifa mengine. Lakini haishawishi
wala kuhamasisha vitendo vya ngono, vitendo vya ngono, ushoga, usagaji, ulawiti na matumizi ya madawa ya kulevya. Karibu.
Asante kwanza kwa kuweza kuniita hapa, kwa sababu hii ni safari mpya ambayo naianza na itakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo kwanza nikushukuru kwa kuweza kuniita. Lakini nienda kwenye wimbo wenyewe. Huu ni wimbo wa kutubu. Ni wimbo wa toba wa mwanadamu ambaye amefanya makosa mengi sana ambayo hayapendezi kwenye jamii, hayampendezi pia Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanaamini Mungu yupo. Na wimbo umekusudia kumpa nafasi huyu ambaye amepotoka kwenye jamii, ametenda madhambi mengi sana, bado iko fursa mbele za Mungu ambako unaweza ukamrejelea, ukaenda kutubu, ukaomba kuombewa, ukaomba kwenda kupewa msamaha. Ndio maana ukisikiliza kwenye chorus wametajwa viongozi mbalimbali wakubwa wa kiimani, kwa maana ya huyu mkosaji, kila dhambi iliyotajwa ni kitu ambacho hakifai, lakini bado iko nafasi, iko fursa ya huyu mtu kurudi kwa viongozi wake wa kiimani, kurudi kumlilia Mungu wake na kuweza kusamehewa. Kwa hiyo hili ndilo lililokuwa kusudio langu la kutomfanya mnyonge huyu mtu ambaye amekosea kwenye jamii, kwa sababu wako watu wakikosea huwa wanakwenda kwenye hatua za mbele zaidi ambazo kwa maoni yangu huwa wanafika kwenye hatua mbaya. Kwa hiyo huyu niliyemleta kwenye huu wimbo ni mkosaji kwenye jamii yetu, lakini kumuonyesha kwamba uko mlango wa viongozi wetu wa dini ambao wanaenda kwenda kuwalilia na Mungu wake akaweza kuombewa na baadaye akaja kugeuka tu kuwa mtu mwema kwenye jamii yetu. Asante.
Ya, sasa mwanasheria umesikiliza? Mimi kwanza kama nilivyosema nikukaribishe kwenye sanaa. Lakini pia nadhani wimbo wako uwezekana watu hawajaupokea kwa staili ya utunzi, kwamba unaanzia wapi. Unajua mtunzi yote ni mbunifu, anajua anaanzia wapi. Sisi ambao tumesoma composition, unapokuwa una compose wimbo, ukishamaliza compose ile melody, unasema sasa nichague maneno ya kuweka kwenye ile melodia. Sasa ninaanza anza vipi? Kwa utakuta wimbo wako yani mpaka ufike kwenye chorus mtu ndo anaona kwamba ala, kumbe upo kwa ajili ya kuelimisha. Lakini unapoanza unaanza na maneno ambayo watu hawajazoea kuyaanza. Yaani mtu akisikiliza tu anaweza akasema wimbo sisikilizi tena. Sasa nadhani kwenye sanaa pia pata ushauri, wataalamu wapo. Unaanza vipi? Anza na story ambayo mtu atakuwa ana hamu ya kuendelea kusikiliza kwamba hivi anataka kusema nini? Hivi anataka kusema nini? Hivi anataka kusema nini? Lakini ukianza na maneno yale ambayo jamii haijazoea kuyasikia akitamkwa tu, lakini ndio ukifika kwenye chorus mtu anajua kabisa hapa kumbe kuna kitu anasema. Kwa mimi nadhani wakati mwingine tuendelee kujifunza. Tuendelee kujifunza. Tunasema msanii ni kioo cha jamii. Watu huwa wana tafsiri tofauti. Wanafikiri yani msanii watu wanasema ndio wafuate tabia yake nzuri tu. Msanii pia anaimba kinachotokea kwenye jamii. Kwa hiyo ana reflect kile kinachotokea kwenye jamii, ndo anasema kwamba jamii bwana inasema kitu fulani. Jamii kumbe inafanana na kitu fulani. Na hiyo watu huwa wanasahau. Kwa hiyo mimi nione tu kwamba katika ile style maneno makali next time, yani usianze nayo. Unajua unaanza moja kwa moja, sawa yanafanyika, lakini Kuwa mbunifu kidogo, lakini ukifika kwenye chorus ndipo unaona kabisa kwamba kumbe kuna uelimishaji unaendelea. Kwa hiyo mwongozo wetu huo hapo, mimi nadhani utumie kwa hiti zako zinazokuja, na pia tupigie na sisi rap moja hapo BASATA kuhusu mwongozo. Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha kwenye sanaa, piga kazi, lakini hakikisha kwamba usajili wako umekamilika. Ukamilika usajili wako. Basi asanteni jamani.
Labda tuna maswali kwa BASATA.
Kuhusu hili usiniulize issue nyingine zaidi ya hii. Hili nimemaliza mimi.
Bosi Mwapati, tunataka kujua kwamba pengine nyimbo mmeidhinisha moja kwa moja au imezuiliwa au imekuwa vipi?
Nyimbo imepewa grade la watu kusikiliza kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na Oscar tumeshamwambia. Ukishapewa grade kwamba bwana wimbo wako unapaswa kusikilizwa na watu kuanzia miaka 18 na kuendelea, maana yake wimbo wake utapigwa kwenye night clubs. Wimbo wake utapigwa kwenye nyumba za starehe. Utapigwa kwenye maredio kuanzia saa 6 usiku. Ndo daraja la 18 na kuendelea. Maana yake kwamba hautapigwa wimbo huu kwenye public space. Public space manake kwenye vyombo vya usafiri ambapo kuna watoto, kwenye matamasha ambapo kuna watoto. Kwa hiyo tumezungumza naye na hiyo grade alishaipata mwenyewe, anajua. Kwa hiyo swala ni utekelezaji tu wa hicho kilicho.
Kuna namna ambavyo tumeona kama msanii mpya Oscar Oscar akaleta ubunifu wa tofauti, kwa sababu ulikuwa ukisema hapo kiongozi kwamba ubunifu kuna namna ya kuweka mashairi, sio ukianza tu ikienda kwenye chorus ndio nikwambie kwamba ujumbe kumbe ulikuwa huu. Huoni kwamba Oscar alichokifanya ni ubunifu ambao hatujawahi kusikia kwenye masikio, ambao labda umeleta ladha nyingine kwa sisi wasikilizaji wa muziki?
Na huo ubunifu si nimeshauzungumzia, lakini nimesema kwenye composition unaposema word setting, yani word setting ni uwekaji wa maneno katika ule ubunifu wa melodia, na penyewe panatakiwa uwe nini? Makini. Kwa hiyo pale anatumia maneno makali watu ambao hawajazoea kuyatumia. Unaonaje angekuwa ameleta maneno yenye mafumbo fulani hivi? Sio moja kwa moja tu unajiachia. Unaona? Lakini ubunifu ndio unatofautiana, lakini nategemea ubunifu pia wako watu wana upokeaje. Na huo ndio ugumu wa sanaa.
Okay, sawa.
Unasema sanaa, kila mtu anaweza kusema kwamba bwana hiki kitu ni kizuri, hiki kitu ni kibaya, kila mtu ana namna yake anavyoipokea sanaa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na lugha moja tu kwamba bwana sanaa lazima iwe hivi.
Sawa, mmewekea limitation kwa maana kwamba usikilizwe sehemu maalum na age ya vijana kadhaa. Nyie kama Baraza la Sanaa la Taifa mtajuaje sasa kwamba ni rika hili ndio linasikiliza hii nyimbo ya Oscar Oscar?
Ndugu yangu, hata ukienda Marekani sasa hivi ukiambia pakia wimbo wako kwenye YouTube, wanakuuliza pale miaka mingapi.
Lakini tayari,
Sasa swala la jamii kwamba wewe utamonita vipi, hilo ni swala jingine. Lakini sisi tumeshatoa hiyo grade. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unakula unajua hii haikuhusu, ni la kwako sasa.
lakini Oscar Oscar kaishapandisha kwenye digital platform.
Kwenye digital platform ndio, na yeye tulimpa kabla, anajua na tulizungumza. Haya jamani, nashukuru.
Sawa, lakini nyimbo kali, si ndio Mwakatema?
Nyimbo umeionaje kiongozi? Wimbo wenyewe.
Ndio maana huwa naambia msiingie huko ndani. Ushaona? Nishamaliza mimi.